Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokea taarifa ya maendeleo ya mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha kusindika gesi asili LNG plant kinachotarajiwa kujengwa katika eneo la Likong'o, Mchinga mkoani Lindi. Mwakilishi mkazi wa kampuni ya Statoil ya nchini Norway, ambayo ni moja ya kampuni zitakazowekeza katika mradi huo, Bwana Øystein Michelsen amemwelezea Rais Magufuli kuwa ujenzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 30 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 65 za Kitanzania, na kwamba uzalishaji unatarajiwa kuchukua muda wa zaidi ya miaka 40 baada ya kuanza. Bwana Øystein Michelsen amebainisha kuwa serikali ya Norway ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa manufaa ya pande zote, na ameomba serikali ya Tanzania iendelee kutoa ushirikiano ili kufanikisha ujenzi wa kiwanda hicho. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemhakikishia mwakilishi huyo wa kampuni ya Statoil kuwa serikali ya Tanzania ipo tayari kuhakikisha mradi unafanikiwa, na ameitaka Wizara ya Nishati na Madini kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC kushirikiana na wadau kutoka wizara nyingine kuharakisha mchakato wa kuanza kwa ujenzi wa kiwanda hicho. Amesema mradi huo unatarajiwa kuzalisha ajira kwa idadi kubwa ya Watanzania na utaiwezesha serikali kupata mapato kupitia tozo mbalimbali na hivyo kutumika kuimarisha huduma za kijamii zikiwemo elimu, afya, maji na miundombinu. Pamoja na Statoil, kampuni nyingine zinazoshiriki katika uwekezaji wa mradi huu ni Shell, Exxon Mobil, Pavilion na Ophir.